لا إله إلا الله الحنان المنان، لا إله إلا الله الديان المستعان، لا إله إلا الله محمد رسول الله سيد الإنس والجان. اللهم صل على حبيبي القائل أدبني ربي فأحسن تأديبي. اللهم صل على من هدانا صراطا مستقيما القائل قل إنما بعثت معلما. أيها الحاضرون المجتمعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد السادات وعلى آله وأصحابه هداة الثقات. أما بعد، kwa neema ya Mwenyezi Mungu na utukufu wake na uwezo wake tumeweza kukusanyika tena mahala kama hapa, usiku kama hunu, saa kama hizi, kumkumbuka na kumtaya na kumtukuza السيد الأعظم والنبي الأفخم سيد العرب والعجم حبيبنا محمد. Hizi ni katika neema za Mola kutupenda sisi ummati wake ambao ni ummati wa Muhammad, tukiifakhiri ni ummati al-ijaba. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kuwa tumepata katika nyoyo dawa, na dawa ni swala za Mtume Muhammad. Kuwa tumepata tiba njema, nayo ni kumweka Mtume moyoni. Alhamdulillah, mkusanyiko wote hunu, wanaume kwa heshima mzuri na wanawake upande wao kwa uzuri, na hata vijana, hii yote yadulisha kuwa sisi tuko na Mtume na Mtume uko na sisi. Ni kheri ya dunia ikiwa tumemkumbuka Mtume. Ya maulid al-mukhtari kam laka min thana wa madaihin wa nadhiruhu la yushbau. Huyu ndiye Mtume, tukifananisha na chochote, tukimuweka katika daraja yoyote, hatutasikilia ila tuone daraja ya Mola alomwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. La'ala ni mpaka wapi? Utukufu wake umesikilia wapi? Kwenye mbingu saba, kwenye Sidratul Muntaha, kwenye Baitul Ma'muri, kwenye Rafraful Jirani, kwenye Hadratul Qudsi, ulisikilia qaba qausaini au adna. Faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa. Hii ndio daraja ya habibuna Muhammad yapweke. Hata mwalimu wake Sayyidina Jibrili amesikilia mahala akamwambia wama minna illa lahu maqamun ma'lum, hii naye ndiyo makamu yangu, hii ndiyo daraja yangu, nikitia mguu nikiendelea nitachomeka kwa nuru, nenda Mtume na kungojea. Ndio ametukusanya, ndio ametujumuisha, ndio ametupa mahaba, ndio ametuvuta. Tumebakia hapa twamswalia Mtume, twamkumbuka Mtume, twaiona hidaya yake, twaona kwamba kweli neno la Mwenyezi Mungu limetimia kutuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Huyo ndiye Mtume alikuwa na rehma, rehma ya binadamu, rehma ya hayawani, rehma ya kila kitu, na kila kitu chalikimkimbilia Mtume, na kila kitu chalikimshtakia Mtume. Paa amemshtakia Mtume, kigogo kimelia kwa Mtume. Ukiangalia huku ndani yake yapatikana watu wenye kusikitikiwa na Mtume, ni hayawani, ngamia, wenye kuonewa, wote wamerudi kwa Mtume. Mtume alikisikitika paka paka, mwanamke ametiwa peponi motoni kwa sababu ya kumwadhibu paka.
Memfunga, memzuilia bila chakula, bila kumwata kuzengea zile hasharat na zibombwe bombwe na nini. Amekufa. Alipokuwa amekufa na mtumi memtia motoni. Huyu ni mtumi. Maashara almuslimin, mimi sitozungumza wala siko katika dori ya kutoa wadhi, lakini niko dori ya kuwakurubisha wenye kutoa wadhi, na niko katika dori ya furaha ya haya yaliyofanyika kuwa Mwenyezi Mungu umetutimizia, na twataraji kuwa na mambo yetu yatatimizwa na Mola Subhana kwa tamko la kun fayakun. Haja zote zitafunguliwa, baraka zitaenea, rehma zitashuka, ili sisi kwa mkusanyiko mwema kama uno. Wadhi utaendelea kwa mipango hii. Al-Akh Al-Ustadh As-Sayyid Abdullah Shabib Ibn Al-Allama Al-Habib Al-Da'i Al-Kabir As-Sayyid Muhammad Ibn Habib Sharif Said AlBeidh, yeye ndiye atafungua mkusanyiko mema na ndiye atatupa mazuri yale ambayo yako ndani ya kifua yakitungia katika nyoyo mpaka tumhudhurishe mtume wetu Muhammad. Baadaye, kabla kumpa al-akh al-Ustadh As-Sayyid Abdul Qadir bin Al-Allama Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Adnan Al-Adal, kwanza tutamkurubisha ndugu yetu ambaye uko katika kusimamia mengi ya tarika na ahudhuria katika majlisi mengi ya mtumi, naye ni ndugu yetu Hussein Dado. Atupe alkalima hata kama ni kwa ufupi, ili tusikie. Asa atatupa nasaha mzuri na atatupa mazuri, kwa sababu juzi kulitokea mambo ya kuuana, mambo ya matatizo. Alijaribu kutumia lugha mzuri pale Kilelengwani bila ya kuonesha ukabila wala kuonesha matatizo yako kwa nani. Aliutumia Uislamu, alimtanguliza Mungu na mtumi kwa kuziwilia kitendo cha kuuana. Atatupa machache, alafu al-akh Sayyid Abdul Qadir ataendelea. Mwisho tutamaliziwa na Al-Bahru Fahama ambaye ndiye baraka yetu, nuru yetu, Al-Habib As-Sayyid Muhammad Ibn Al-Habib Sharif Said hafidhahullah. Atoka wapi? Atoka safari ndefu ya Hadramaut, safari ya kuhudhuria kwa huyo alioandisha maulid ya Habshi haya, Maulana Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habshi, ambaye yeye alihudhuria katika hauli yake na alihudhuria kwenye kikao chake huko, pamoja na kutukua ahadi, nitakwenda sitaata maulidi ya Kipini, yani mahaba makubwa, na akatukua tahamuli mashaka, safari bila kupumzika, masafa marefu kwa ndege na kwa kadhaa, mpaka amesikilia Mwenyezi Mungu ametuletea kwa kheri na baraka. Kwa hiyo yeye atatumalizia na tutafaidika. Naomba ndugu zangu tutulieni kama tulivyotulia, na tutaraji inshallah tutatulia, na hii ndio dalili ya bishara na ishara kubwa kuwa tutapata kabuli inshallah. Namna hii ni tulio, utadhania hakuna mtu na tuko wengi na tuko kila sampuli, lakini tutaraji inshallah utulivu na kusikia mazuri na mengi, ili Mola atuafikie. Tukiondoka hapa, basi sote tumekuwa wazuri na tumekuwa chini ya bendera ya mtume wetu Muhammad. Na baada ya wadhi, nitamuomba Al-Habib Sayyid Muhammad kabla ya kusoma dua nitukue dakika 5 kwa kalimatu shukri, kisa yeye mwenyewe atumalizie kwa dua, na usiondoke. Dua ndiyo mambo yote, dua ndiyo kufanikiwa. Husubiri mengi, huwe huketi kwa mengi, lakini dua ni bora kabisa na yatakana mtu asa. Leo ndiyo siku ambayo tutafunguliwa kwa sababu ya dua. Asa ndiyo siku leo tutaona mambo yetu yamenyoka, yametimia. Basi inshallah kwa hapa tumpe la al-Ustadh Jaafar, inshallah tufaidike, tufanikiwe. Al-akh Ustadh Jaafar, tafadhal wa taqarrab, mahala pako. Ustadh Shabihi, mahala pako inshallah, si mahala pa ugeni wala si mahala pa, ni mahala pako mwenyewe. Mimi wewe sote ni sawa sawa, utumikie, ueleze, Yale tufaidike. Al-akh tafadhal wa taqarrab.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan 'alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta taritha al-ardha wa man 'alayha wa anta khairul warithin. Amma ba'd. Hakika leo tulikuwa na furaha kubwa kama alivyozungumza ndugu yetu al-Ustadh Al-Fadhil Said Abdallah kuwa hafla ya leo mzee wetu amehudhuria na amekuja kutoka safari ya mbali, na ilhali mwaka jana hatukuwa naye kwa dhurufu ya ugonjwa na mitihani Mwenyezi Mungu amempa, lakini tutashukuru leo tuko naye na leo ndio ni siku yake tupate kusikia. Sote tuna hamu na kupoa yeye ndiyo matukufu yamepoa. Almajdu ufiya idh ufita walkaramu wazala anka ila a'daika saqamu. Ule utukufu umepata afia kwa kupata afia yeye, na ule ukarimu na ule ugonjwa wote Mwenyezi Mungu auondoe uende kwa wale maadui wasiotupenda. Na tumuombe yeye Mwenyezi Mungu ampe kamala al-afya wa tamama al-afya wa dawama al-afya.
Amin.
Mimi nitazungumza kwa kile Mwenyezi Mungu atakacho kunijalia kwa ufupi, ili tutoe nafasi ya wanavyuoni wetu waliokuweko, Al-Allama Said Abdul Qadir na Al-Allama Al-Walid, ndio nafasi zao. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillah fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina tabtaghuna 'arada alhayati dunya fa 'inda Allahi maghanimu kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani tukufu, enyi mlioamini, mkisafiri mkatoka kwenda jihadi fi sabilillah, yataka mubainishe na muangalie mambo kwa makini sana, wala msiwaambie wale watu wenye kuleta kalimatul Islam kwa kuwa wewe si muumini. Yule mtu mwenye kuleta shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, usimuite kafiri mtu kama yule. Yule ni Muislamu, na umuita mwenzako kafiri kwa sababu ya lengo ya pato la dunia, kwa maslaha ya kidunia. Kwa Mwenyezi Mungu kuna ghanima nyingi sana. Yataka jambo kama hili ulibainishe, na Mwenyezi Mungu ametenda wema kwa wao. Pia walikuwa si Waislamu mwanzo, kisha wakawa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu ajua tunalolifanya kuna lengo gani ndani yake. Aya kama hii wanavyoni wa tafsiri ya Qur'an walisema ilishuka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Saidina Usama ibn Zaid kwenda katika kabila la Juhaina. Alipofika kama pale, akapambana na bwana mmoja amemtangilia katika vita jihadi fi sabilillah. Walipokuwa amesimama na ule Ansari, yule bwana akapiga shahada akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Yule al-Ansari alikuwa pamoja na Saidina Usama akaziwilia panga lake asimpige. Saidina Usama akatukua ukondo akampiga nao. Aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari kama hii ikaenda kwa Mtume na akaelezwa kwa kuwa kuna bwana mmoja alikuwa sisi tupigana na yeye mpaka tushamshinda nguvu, tunataka kumuua, akapiga shahada, mimi nikajiziwilia, lakini Saidina Usama hakashindwa kujiziwilia, akampiga akammaliza, kwa sababu amesema huyu qalaha mutaawidha, Mtume akamwambia, kwa nini ukamuua? Akasema huyu hakupiga shahada kwa sababu ataka Uislamu, huyu amepiga shahada ili ajilinde asije akauawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, madha tasnau bila ilaha illa Allah yaum alqiyama, siku ya kiyama huyu mtu amepiga shahada, utaifanya nini siku ya kiyama la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Utasimama msimamo gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu atakuuliza, mtu amepiga shahada kisha wewe mtu kama huyu umemuua ukammaliza. Sayyidina Usama sema, litamani mimi ningelikuwa sikuwa Muislamu kabla siku kama hiyo. Ndiyo Mwenyezi Mungu akaleta aya kama hii, akasema, enyi mlioamini, mkenda fi sabilillahi, ukipata mtu amepiga shahada usimuue, huyo ni Muislamu. Na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaida yake akituma watu kwenda kwenye vita, akifika mahali akisikia kuadhiniwa aingia asubuhi, basi mahali kama pale hakupigwi vita, uambia kuna Waislamu. Leo Waislamu twapenda kukufurishana ili tupate kuuana. Mtu amkufurisha mwenzake ili lengo kubwa ni kumuua. Ndio mambo yanayotokea. Na Mtume ashatwambia kwa Waislamu wote, idha altaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi nar, wakipambana Waislamu wawili kwa mapanga, basi ule atakayekuua na ule atakayekuuliwa pia ataingia ndani ya moto. Maswahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule aloua tumejua sababu ya kuingia motoni ni kule kuua, na ule alouawa kosa lake ni nini? Akaambia yule alouawa na yeye pia alikuwa ana hamu na bidii kutaka kumuua mwenzake, ameshindwa tu. Kwa hivyo watukue bishara wale Waislamu watokao Kenya, wale Waislamu waliokuwa Somalia, watokao Mombasa na Malindi na kokote katika ulimwengu, enda kupigana vita za shababu, wakifa waenda motoni. Mwenye kuua atakwenda motoni na mwenye kuuliwa aenda motoni, hawendi peponi. Na ukimuua mwenzako, Mtume akwambia aballahu an yaj'ala liqatilil mu'mini tauba, Mwenyezi Mungu hakupi tena tauba ukimuua mu'min. Na Mwenyezi Mungu atuambia nini? Waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban muhina. Yoyote atakayekumuua Muislamu kwa kusudi, malipo yake kwa Mwenyezi Mungu ataingia ndani ya moto wa Jahannam milele. Na Mwenyezi Mungu amemkasirikia, na Mwenyezi Mungu amemlaani mtu kama huyo. Yeyote atakayekumuua Muislamu, mtu kama huyo ataingia moto wa Jahannam milele, na Mwenyezi Mungu amemkasirikia, na mtu kama huyo anaolana, na mtu kama huyo atapata adhabu ya kufanya yeye awe ni mnyonge. Sasa tuarudi kwa wale Waislamu wenye kuwaua Waislamu wenzao, wenye kuwapiga vita Waislamu wenzao, wako tayari kutoa roho za Waislamu, hawajali, hawaoni lolote. Kwao Waislamu wote ni makafiri. Waislamu waliokuwa safi ni wao, wasema hata mashia wote makafiri, Zaidia ni makafiri, Ibadhia ni makafiri, Ahli Sunna wal Jamaa ni makafiri, wanavyoni wakubwa wakubwa kina Imamu Nawawi kwao pia si Waislamu, kwa sababu wakubaliana na mambo mengine ya shirki ya kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda kutawasal na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani kwao si Waislamu. Wanavyoni tuliokuwa nao kina Muhammad Ramadhani Buti si Waislamu, kina Sayyid Qutbi si Waislamu, kina Hasanul Banna si Waislamu. Tuone tusione kwa kuwa tuso kwa Waislamu sisi watu wa Kipini tu na Mambrui, tuna watu wengi wanavyoni kama sisi si Waislamu. Tuna wanavyoni wengi waitwa makafiri kwa sababu wakhalifiana na misimamo yao na akida zao. Na Uislamu hauko katika ukaidi kabisa. Uislamu hauko katika ujambazi. Uislamu hauko katika kumuua Muislamu bila haki. Ndo aya hii iliposhuka mwenye Fathul Qadir al-Imamu Shaukani, na tunahitaja huyu kwa sababu wamtegemea wao, asema hii ni dalili ya kwa mtu yoyote mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah usima bihi damuhu wa maluhu, atahifadhika mtu kama yule kwa kalimatul Islam, damu yake na mali yake yamehifadhika. Ule mwenye kupiga shahada hufai wewe kumuua tena. Na ndiyo Mtume alokuja nalo. Mtume asema nini? Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah Wa anni rasulullah wa yuqimu salah wa yutu zakah wa yasumu ramadhana wa yahuju albaita fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi alislam wa hisabuhum ala Allah. Nimeamrishwa mimi nipigane vita ni waue watu mpaka waseme la ilaha illa Allah. Je, sisi tutasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Hatusemi. Nimeamrishwa tuwapige vita mpaka watu waswali swala tano, twaswali hatuswali? Nimeamrishwa kupiga vita mpaka watu watoe zaka, twatoa zaka hatutoi? Tumeamrishwa kuwapiga vita mpaka watu wafunge Ramadhani, twafunga hatufungi? Tumeamrishwa kuwapiga watu vita mpaka watu wahiji, twahiji hatuhiji kwa mwenye uweza. Kwa hivyo sisi yote haya twayafanya kwa upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu. Sisi ni Waislamu tuliokuwa khalis, tuliokuwa safi, hatufai kuuawa wala hatufai kutukanwa wala hatufai kufanya jambo lolote. Lakini kwa wale watu ambao kwamba twasema siku zote ni pote la Najdi wa kutoka sehemu za Riyadh za Saudia, kwao sisi ni makafiri kushinda hata wale makafiri wa Maka, kufaru Quraysh. Sisi ni makafiri, ukafiri wetu washinda hata kina Abu Jahali na Abi Lahabi. Sisi ukafiri wetu washinda hata wanafiki wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi unafiki wetu tumshinda hata Musailamatul Kadhabu aliyojidai Mtume na watu wake. Kwa sababu wasema makafiri na wao walikuwa wakifunga, wakiswali, sio wakihiji. Hatujui walifunga saa ngapi hawa, walihiji saa ngapi. Musailamatul Kadhabu alikuwa akifunga, alikuwa akiswali. Basi makafiri, watu ambao kwamba walompinga Mtume, watu ambao kwamba hawaamini kiyama, watu hawaamini hisabu, watu hawaswali, watu walitaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wamemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawaamini kama Mungu yuko, wamekuwa leo ni bora kuliko sisi Waislamu. Ndio ukaona watu piga vita wakituvamia misikiti, wakituua, wakituzuilia tusome maulidi katika mlango la Papa. Hata juzi kumetoka habari za Tula, si Tula huku karibu ya Bura, pia watu watakusoma maulidi, kumepigwa na misikiti imefungwa. Ni Uislamu gani kama huu? Na utahusia pia ndugu zetu tulisikia maneno kama hapa wa Orma na wale ambao kwamba ni Wapokomo, na wao wasiingie katika matatizo haya haya, wakapigana vita wakauana wakamalizana. Wakimalizana, mwenye kuwa motoni, mwenye kuuliwa ndani ya moto. Ukimuua mwenzako huna tauba, ukimuua mwenzako una hasira za Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi kama haya, Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi makubwa kama haya, Mwenyezi Mungu aturudishe katika dini iliyokuwa safi. Mwenyezi Mungu awajalie waone mwangaza, waone nuru, waondoshe mchefuko katika dunia hii. Ni dunia mzima wameichefua. Mwenyezi Mungu awape mwangaza, watoe uchefuko kama huno. Na ubainifu umeonekana, watu wa Maulidi ndio watu wa amani, watu Waislamu wasotaka vita, wasotaka balaa, wasotaka kutukana watu, ni watu wa rahma. Na wale wengine wajulikana ni watu wa vita na ni watu wa balaa. Mwenyezi Mungu atutosheleze balaa zao na mashari yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afu minkum.
Inshallah tumesikia yahitajikayo kusikiwa, nayo ni kuuana, na ndio sababu kubwa iliyosababisha Tana River kuharibika amani kwa siku hizi, lakini Mwenyezi Mungu atairudisha. Na tuna furaha kwa mambo haya, ndugu zetu wa Radio Rahma kina Abdallah Simba ambao wako hapa, ndugu yetu Shafi, wamekusudia kutoka Mombasa kwenye kituo chao cha redio yetu ambayo inayopeperusha mazuri, wale ambao kupata kuhudhuria kwa sababu ya zita au pengine kwa sababu ya hofu, huko waliko watafungua redio zao, kwa sababu watu wengi wa huku hutumia Radio Rahma. Mwenyezi Mungu atawabarikia kheri Abdullah Simba na Shafi, mmetukua juhudi kubwa na kazi kubwa hii ili kuwasaidia wale ambao hawakuweza kuwasili katika mahali kama hapa. Alafi Hussein Dado, tusikie yale ambayo itakuwa ni nasaha na ile itakuwa ni fundisho, ili tuamue tumwekelee Mwenyezi Mungu na tuwate kuuana, hasa maskini zaidi wanaoonewa na vijana watoto, zaidi wanaotindwa ni wanawake. Nyuma utasikitika tukikuelezea habari, watu walikwenda kuwatinda wanawake wenye mimba wakawaua wao na vijana, kisa baada ya kufanya kiswa kama hiki wakawatia kwenye mto, wakatupa kwenye mto. Mama akatolewa kijana chake akatindwa na kijana chake mbali.
Akaangalia hali namna kama anavyotindwa kuku au ng'ombe, akaapushwa na kijana chake, na yeye akawatiwa katika mto. Ikawa ni kiswa cha fakhari kuwa tumeua wale, sema tumeua wawili, wale tumeua wanne, wale tumelipa namna. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu aondoshe mambo kama haya. Ala Hussein Dado.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nafikiri mashekhe watanikosoa, lakini dua iliyoombwa na Nabii Musa wakati alipopewa utume, akaona ulimi wake hauwezi kuzungumza vizuri na akaona watu wake ni udhaifu, akaomba roho yao ipanuke. Nami leo nimesimama kwa unyenyekevu, ni kwa kupenda Mwenyezi Mungu kwamba nizungumze mbele yenu. Sina elimu ya kuzungumza hapa, manake kama ni elimu tunaye ilmu al-bahri, shekhe wetu Muhammad Sharif Said AlBeidh yuko hapa na mashekhe wengine, Sheikh Abdul Qadir na mashekhe wako hapa kuwaeleza mambo ya Mungu na Mtume. Lakini iliyonifanya mimi nipewe hii nafasi nisimame mbele yenu ni kuwapatia nasaha ndugu zangu. Nikisema ndugu zangu, sisemi ndugu zangu wa ile kabila nimezaliwa ndani, ndugu zangu Waislamu. Leo sisi tumekusanyika mkusanyiko wa ajabu. Mkusanyiko wa nini? Wa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni bora wa manabii wote, na yeye ameletwa kama rahma kwa vilivyoko katika ulimwengu wote, isiwemo miti, wanyama, binadamu. Na leo niliyatizama sana, katika kila safu kuna Muorma, kuna Mpokomu, wamechanganyana na wote wanamsifu, wanamsabihu Mwenyezi Mungu, wanamsifu Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sijaona tofauti yao. Tukitoka hapa twenda kusema kabila yangu ni hii. Tafadhali kabila yako iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yeyote ambaye anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndio ndugu wako namba ya kwanza. Wewe leo tumeambiwa hapa, juzi tumeambiwa, kila siku tuambiwa, ukimua Muislamu wewe enda motoni. Ukimua hata asiyekuwa Muislamu bila sababu wewe enda motoni. Je, ukimuua muumini? Hebu sote tumswalieni Mtume pale ulipo. Sijasikia Mtume akitajwa mtu akakosa kumsifu kwa sababu ana hasira ya mambo yaliyotendeka. Rudisheni roho yetu chini. Watu wote wameendelea mbele na dini na sisi tumebakishwa nyuma. Hakuna faida, hakuna mshindi, hakuna mwerevu, hakuna aliyefaidika kutoka watu waanze kuuana. Nalia kwenu, nasikitika sana, ruhu mbili zimepotea hivi juzi. Hao wote ukisikia sifa zao ni kama muumini. Leo sisi tumeshindwa kujizuia kwa ajili ya mambo ya ukabila. Mwenyezi Mungu atuondoshee haya. Mungu ambaye sisi sote tunasema Allah, na wote wakisimama katika mkutano humweka Mungu shahidi, kisha wakaongea kwa upande wa jamii yake. Ili nitusikitisha sana, lakini pia tunawashukuru kutoka tuwaeleze maneno haya, roho zao zimerudi chini. Kuna dalili ya kwamba Mungu atatuletea amani. Inshallah Mungu atuletee amani. Umma huu mtuombee. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo. Ile pumzi unaovuta unavuta kwa kupenda kwake. Chakula unaokula unapenda kwa kupenda kwake. Mwingine hupewa mali yote lakini asiweze kula kwa ajili ya ugonjwa kidogo tu, akaambiwa usile ya chumvi, usile tamu, usile ya mafuta, usile hii. Wewe leo Mungu amekuruhusu ule kila kitu na bado una kiburi mbele ya Mola wako.
Manake kupigana vita kama hiyo ni kibri mbele ya Mola wako, umekataa kusikia maneno ya dini yake. Ikiwa Mwenyezi Mungu akaamua kukufungia pumzi tu, pengine ukakosa choo kwa masaa kadhaa, utasikia nitafutiwe daktari huyu, daktari huyu. Leo Mungu amekupa sahali zote, wewe uko katika hali hiyo. Mungu huyu ana uwezo kumjaribu mpaka manabii wake yeye, wale mitume wake yeye mwenyewe amewatuma. Mnakumbuka Nabii Musa alikuwa katika hali taabani wakati alipopatikana na kisa ya kumuua mtu Misri, akawa amefika pahali hana chakula, hana raha, mpaka alifika kiwango akaomba dua ile ya mwisho akasema, Rabbi inni lima anzalta ilaiha min khairin fakir, min khairi faqir. Nabii Ibrahim mumesikia, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mtume wetu kadhalika. Wewe leo ukaonjwa, unanikumbusha kisa ambacho nimekiona cha shekhe mmoja alitoka Nairobi. Nilikuwa nimempoteza mjomba wangu kuja kunipa pole. Sasa siku hiyo barabara hii ya Lamu ikawa imekatika. Watu huvuka na boti ambao haina engine, na saa ingine maji hukuvuta kwa ngama. Si ni maisha hatari? Tukafika hapo magharibi twenda mji unaitwa Bandi. Wakati tukianza kuondoka, tukipiga tochi tunaona viboko macho yao. Ile mwau ikaanza kutuvuta mbele ya kuelekea kwa ngama. Shekhe akajaribu kusoma, mimi namsikia anasoma, sisi nasema amin. Nafikiri sasa kwa vile tuko na huyu shekhe atatuombea tutaokoka. Tukimaliza nasikia tu bismillah bismillah bismillah. Tukitoka anaambia amejaribu kusoma hata alhamdu akashindwa, akasoma hata kul huwallahu akashindwa, lakini ameingia nadhiri. Nikamuuliza shekhe, umeingia nadhiri gani? Akasema nimeingia nadhiri ile itanifanya nisishindwe kulipa. Nikamuuliza nadhiri gani shekhe? Akaniambia nimeingia nadhiri ya kupeleka chumvi na mafuta taa msikitini. Subhanallah. Haya mafuta taa pengine atawashiwa taa ya kandili, chumvi itafanya nini msikitini? Huyo ni shekhe. Wewe leo ukaonjwa na Mwenyezi Mungu ukapata tabu kidogo tu, ukababaishwa kidogo, hata hutakumbuka jina la Allah. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuleteni roho yetu chini. Kesho tujue tutamface Mwenyezi Mungu. Mungu siku ya kiyama kila mtu atapata tabu. Je, wewe ambao umeua nafsi ambao ni kama kuua umma mzima? Wacha watu wasalimike na mkono wako, watu wasalimike na kitendo chako. Wacha mwenye kuua, hata mwenye kusaidia na mawazo hatopona. Unamwambia mwenzako usikubali, usirudi nyuma kwenda ua. Kama kuna kiongozi yoyote atakwambia enda ua ili kabila yetu ifaidike, mwambie lete mtoto wako kwanza atuongoze katika hiyo vita. Manake katika vita kila mtu ana cheo. Hata huyo kiongozi utamwambia njoo tukupe cheo ya general utuongoze, hebu uthubutu, ataanza kurudi nyuma. Wenye kutaabika ni maskini. Kansela hapigani, chifu hapigani, mtoto wake hapigani, DO hapigani, DC wala mtoto wake hapigani. Wanaopiganishwa siku zote ni maskini. Saa hizi kuna siasa zinazoendelea ya kukataa watu wengine. Hao watu hawatupeleki mbele. Rudini kwa Mola wenu kama wewe umemwamini Mwenyezi Mungu na mtume ambaye sifa zake hazina kifani. Leo tumefika kiwango cha kupiga vita hata kizazi chake. Angalia Mtume Muhammad, maliza. Mtume Muhammad ashawahi kuonjwa kuliko mitume yote. Aliondoshewa watoto wake wa kiume wote wakiwa wadogo, na siku hiyo Waarabu hawathamini watoto wasichana na wanawazika wakiwa hai, lakini mtume wetu hata akanyimwa wao mpaka akamwambia huyu ana kisrani, mpaka akateremshiwa inna atoinaka al-kauthar. Leo mtume huyu kizazi chake kimepitia msichana wake hasusan Sayyidatina Fatima na wengine. Leo kama mtume angesimama angesema mjukuu wangu ni huyu, mtoto wa mjukuu huyu ni huyu, angejifakhiri nao. Kama leo wewe ungeitwa mwanaharamu hungekubali. Unasema babangu ni fulani, babu yake ni fulani, babu yake ni fulani. Lakini kwa nini twakuwa bakhili kwa mtume na kutoheshimu kizazi cha mtume? Namalizia, ninaomba Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala aturulize roho zetu. Mungu alete roho yetu chini, wenye hasira Mungu awaondolee, wenye fikra mbaya Mungu awaondoshee, watu wawe na nia ya kukumbukana na kushikana kwa Kamba ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtusaidie kwa kusema a'udhu billahi minashaitani rajim. Kila mtu mlaani shetani. A'udhu billahi minashaitani rajim. A'udhu billahi minashaitani rajim. Tunatumai mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ameondosha ile shetani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Jazakumullah. Inshallah. Ala khair. Inshallah tuendelea kwenye lengo letu inshallah ya kufaidika, na tusikie tena na tumgoje mzee wetu atumalizie, na majlisi yetu itakuwa ya khairi na baraka inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko kwenye kikao cha Mtume Muhammad. Kikao hiki ndio bora ya vikao. Mtume Muhammad amependwa na kila kitu. Mtume Muhammad ametangulizwa kuliko kila kitu. Moja katika daraja Mwenyezi Mungu aliyompa Mtume Muhammad ni Mwenyezi Mungu kumfufulia Mtume Muhammad ambiyai wote na mursalina wakaja wakaswalishwa na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad kama tulivyosikia alifika kwenye kiwango ambacho kwamba hakiwezi kusifika. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini faauha ila abdihi ma auha. Mtume Muhammad alipokuwa yuenda kwenye rihla yake, safari yake ya Mi'raj, katika lile jabali ambalo kwamba alikuwa safari yake ianze hapo, Mtume alipopanda Buraq na lile jiwe nalo lilikuwa la jabali liling'oka sehemu yake likawa lataka kumfuata Mtume Muhammad. Jibril akaliwekea ubawa wake likatulia. Muarikhina watuambia, wanavioni kadha wa kadha, ya kuwa jabali kama lile ilibakia miujiza, likawa liko laolea hewani, yani liliacha chini kukawa kuna mvungu ndani. Mmoja katika wanazuoni walioeleza katika tarehe zao tukio kama hilo ni Sheikh Abdul Ghani An-Nabulsi Al-Hanbali, asema Al-Hanafi, ambaye kwamba amekwenda akaliona lile jabali likiwa laolea chini halipo, limetoka kwenye ardhi, jabali lenye uzito liko juu kwa juu. Huyu ndiye Mtume Muhammad, mtume ambaye kwamba mpaka kigogo cha mtende kililia, kwa nini hakitosimamiwa tena na mtume wakati wa kuedhea kwake? Mtume kama huyu ndiye tuliyemkusanyikia siku kama ya leo, na hatuna siku maalumu ya kumkusanyikia mtume. Ada za wapenzi wa mtume wakiwa na jambo lolote kubwa wanamsherehekea mtume. Sisi ada zetu huku, mtu akizaa yuwasoma maulidi, kukiwa kuna harusi mtu wasoma maulidi, Kwa nini? Kwa sababu watu wataka sifa ya Mtume ibakie katika nyoyo za watu. Mtume Muhammad ameweza kuongoza ulimwengu mpaka wale maadui wa Uislamu ambao kwamba wao si Waislamu wakaweza kumtambua Mtume kuwa ndio kiongozi bora katika ulimwengu. Michael Heath katika kueleza watumia waliofanya kazi katika ulimwengu katika tarehe ya mwanadamu, kutoka mwanadamu tarehe aliyopatikana katika ulimwengu mpaka kufika kwa huyo Michael Heath, asema ya kuwa alichagua watumia ya kuwa hawa ndio bora waliofanya kazi katika ulimwengu. Katika watumia bora hawa ni lazima kuweko na mtu mwenye kupewa kikombe, na Michael Heath huyu hakuwa Muislamu wala hakupiga shahada hata siku moja, lakini katika kutoa kikombe, kikombe hiko alimpa Mtume Muhammad. Sisi wafuasi wa Mtume, wapenzi wa Mtume, tutatangaza jina la Mtume Muhammad bila ya kujali wenye kupiga kelele wapige kelele, wenye kusema waseme, lakini sisi na Mtume, Mtume na sisi. Na wafuasi wa Mtume ni watu wa amani, sio magaidi. Leo masikitiko makubwa tunapata katika ulimwengu, watu wanaopata shida sana baada ya matukio haya ya kwenda kulipua lipua, waliopata shida kubwa ni Waislamu. Waislamu hivi sasa wafanya biashara kwa dhiki, na kila ukienda nchi za Waislamu utapata dhiki ni zaidi kuliko zile sehemu za mchanganyiko. Sasa ni kitendo gani wewe unakiita cha jihadi wakati unawatia dhiki, unawatia shida Waislamu wenzako? Na twajua sisi mgongo wa maendeleo, mgongo mkubwa ni masala ya uchumi. Wajahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Leo Waislamu wanapata shida katika ulimwengu. Twaua watu gani? Bomu ambalo kwamba halichegui. Nenda kalenge bomu lako kwa mtu anaopiga Uislamu vita, lakini unakwenda kulitia kwenye soko. Soko kama ile kuna Waislamu kadha wa kadha. Somalia tunavyojua sisi Waislamu ni 100%, 100% ni Waislamu. Sasa unapokwenda kwenye soko ukatia bomu, bomu lile litamuua mtu gani sokoni? Kuna mtu anayepigana vita yuko sokoni? Ni wangapi walioko kwenye soko wapigana vita? Ni watu abria, innocent, watu wasiokuwa na dhambi yoyote. Watu gani? Waislamu wenzako. Hata makafiri wasiokuwa Waislamu, wale wasiokuwa Waislamu hufai kuwaua. Wachilia mbali waliokuwa wao ni Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu. Mtume Muhammad aliwatahuru. Hili tunataka lisikike vizuri sana na wale wasiokuwa Waislamu. Mayahudi walikuwa na masinagogi yao ndani ya Madina, kwenye dola ya Kiislamu, kwenye sheria ya Kiislamu. Wakristo walikuwa na machachi yao katika nchi ya Kiislamu, dola ya Kiislamu, na hawakuingiliwa katika ibada zao. Bali kubwa aliyosema Mtume, lakum dinukum waliyadin. Mtu anapotukua upanga kukuua, pale itakuwa wewe ukimuua hukumuua, ni adifau anin nafs, ni self defense.
Ni vita vya kujitetea. Ndio utaona vita vyote vya Uislamu walivyopambana na wale waliokuwa si Waislamu ni vita vya kujitetea, si vita vya kushambulia. Lakini leo watu wajifunga kwenda kuua, kwenda kupigana, kuwaua ndugu zao Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu, pasina haki yoyote. Man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala nnasa jamia. Mpate mtu akufasirie aya hii, uangalie uzito wa kuua. Mwenyezi Mungu akusema mwenye kumuua Muislamu, mwenye kumuua mtu yoyote ambao kwamba hakuna njia ya haki. Leo masikitiko makubwa, Waislamu wapigana. Sisi tumekwenda Kilelengwani hapa, nilihudhuria kikao siku za nyuma za kupatanisha baina ya makabila yanayoishi pale, na majority ya watu wa pale ni Waislamu. Tukenda tukaona mambo yamekwisha. Leo wakatwa mtu kichwa na mkono. Jamanini, kesho wale wameua wamefurahi, kesho kutwa na wao wamekuja kuuliwa watu wao. Nani anayemuua nani? Ni Muislamu amuua Muislamu mwenzake. Je, sisi ni Waislamu? Ruhamau bainahum iko wapi? Sisi ni lazima tupendane, ni lazima tushikane, ndio tutakuwa ni Waislamu. Watu walikuwa wakiishi kwa amani. Leo hapa nimeona zefe, nimeona zefe hapa kwa macho yangu mawili haya. Kuna Waorma, kuna na Wapokomo ndani yake. Sasa balaa hizo hawa walipofuatana, Muorma amedhurika kwa lipi na Mpokomo amedhurika kwa lipi kwa kuwa wako pamoja? Mimi wallahi leo ningependelea mno wazee wenye busara, wenye akili, wanaosikilizwa katika makabila ya huku kwetu sehemu ya Tana River, wawe watashikana. Haya majukwaa twataka yawe ni yao, wajifunge kwenda kueneza amani katika vijiji, wende wakaambia watu wao, hapa palipokoma yatosha, tumeuana va kutosha, twakumbuka vita vilivyokuwa vikubwa. Je, Mpokomo amemalizika? Je, Muorma amemalizika? Je, Muardei amemalizika? Ikiwa hawakumalizika, watamalizika lini? Waliokufa ni watu wa sehemu zote. Kwa hivyo mimi nasaha yangu ya mwisho, ningependa watu wa sehemu hii, wale wenye kusikilizwa, twajua mpaka leo sehemu za Tana River kuna wazee wenye kusikilizwa, twaambia mwanzo wao wamche Mwenyezi Mungu, wawe na msimamo wa kumweka Mwenyezi Mungu mbele, wawe na msimamo wa kuweka dini mbele, kisha na wao wana jukumu la kwenda kufikisha ule ujumbe ambao kwamba wao wameuamini katika nyoyo zao, kwenda kuwafikisha kwa watu wao. Watu waishi kwa salama, mapenzi yaendelee, watu wasahau. Aus na Khazraj ni watu waliokuwa na vita vikubwa, vita vikubwa kweli kweli, lakini ulipokuja Uislamu, wakaingia kwenye Uislamu, zile damu zilizomwagika zote walizisahau kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Uislamu. Inshallah, hili ndio nalotaka sana kuhusia kwa wazee, wanasiasa. Namwambia Sheikh Hussein, nenda kashikane na wanasiasa wenzako, mufanye mutengeneze tume ya kwenda kutangaza amani. Nyinyi munao wazee wanaowasikiliza katika makabila yenu, shikamaneni, ambieni watu siasa ni siasa na mambo ya dini ni ya dini. Mambo ya damu, kumwagana damu ni mambo yanayogusa dini. Nendeni kaketini, Muzungumze, mupangeni, muangalie mutakwenda namna gani na mutafanya nini kwa ajili ya Uislamu na kwa jina la dini ya Kiislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Maneno hiyo yamekuwa mazuri makali, lakini ndio afdalul ilmi ilmu lhali. Mwenyezi Mungu katika nchi aliyobarikia ni Tana River. Tangu alipoishi kabla ya Uislamu hawakupigana, na baada ya Uislamu akapendana wakasikizana. Sasa siasa za nje wamekuwa huteta, na ajabu kwa kuteta kule mwa huwa mkali zaidi, na ukiuliza sababu hakuna sababu yoyote. Mimi naunga mkono maneno yalizungumzwa yote haya, ndugu yetu Sheikh Hussein Dado, Said Abdul Qadir ameeleza kwa urefu, sina haja ya kueleza. Furaha yetu na kufaulu maulidi yetu ni kusikizana wote. Ama habari ya maulidi sitakueleza sana. Mi kama ningekuwa makana nimehudhuria, pengine makausa ngalizungumza kama, lakini kwa makana nilikosekana kuhudhuria siku ya kosa maulidi. Radio Rahma ilinifaa sana sana, na ingawa mwisho wa wadhi likatika, lakini muktadha wa wadhi nilielewa. Nataka tuombe sana Radio Rahma iwe ni rahma kwetu sote, itufae na tuishikeni sana, sababu ndio peke yake iliyoitolea kutumikia mambo yetu ya tarika. Redio nyingine zote zina lengo la ndani baya zaidi, wao wameitolea kutumikia tarika. Kutakueleza maulidi kwa ufupi siwezi kueleza maulidi yameanza lini na ana lengo gani. Haya ni masala marefu sana, lakini nataka kueleza tu ule mwanachuoni wa Misri wal Azhar Sharif Sheikh Mahmud Jabri, Sheikh Mahmud Jabri katika kasida yake lina maneno makubwa sana. Katika ubaiti aliyozungumza, Qur'anu rabbika kulluhu, ela kwa sote hiyo ngao mwamke hiyo sote kwa mshanyi mlolala. Ukiamke kwa sauti kama hiyo utatindo yule kitanda wewe. Sauti kama hiyo haikuamshi. Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtafi wa yumajidu, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yote ya kusheshegia mtume na kutakasa. Qur'ani kazi yake kubwa ni kumtakasa mtume na kumfurahikia na kumfanyia sheshegi. Ubeti kama huu mimi niliandama mswahafu, na mtu akitaka nitamwonyesha, nikapata aya 435 za kumsifu mtume saraha. Ama kwa mafumbo hakuna aya yote ile amemsifu mtume, kwa sababu ya maulidi yako ndani ya Qur'ani. Hata Sayyidatuna Aisha alipoulizwa kwa hadithi ya Sahih Muslim na Imam Ahmadi, kaifa kana khuluqu nabii sallallahu alaihi wasallam, qalat kana khuluqu alquran. Maana sifa zake ni Qur'ani, mwendo wake ni Qur'ani, tabia yake ni Qur'ani. Kwa sababu ukitaka mtume ujue Qur'ani. Kufurahikiwa yatosha. Katika tafsiri ya mwaka katika tabiina Abu Aliya bila sanidi al-Aliya ndani Sahih al-Bukhari aliponena inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, akana thanau Allahi ta'ala alayhi inda al-malaikati.
Ni Mwenyezi Mungu kumsifu mtume mbele za malaika. Mwenyezi Mungu amsifu mtume mbele za malaika. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemsifu mtume mbele za malaika na ametuambia sisi tufanye muminuna, ni maana si muumini tukete kumsifu mtume mbele za muminuna. Si dawa sio
Nipile.
nikule sio hiyo hapa, hiyo rejeza hiyo. Sasa thanauhu alayhi inda almalaika, ni maana malaika wameketa sikiza sifa za mtume na Mwenyezi Mungu amsifu kipenzi chake na ashraf makhluqatihi. Maulidi kama haya hakuna nabii yoyote aliyopatikana illa nawaha bin nabii al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, alikimtangaza. Nabii Musa amemtangaza, na mwisho tukaambiwa alladhina tabiuna an-nabiy ar-rasul an-nabiy al-ummiya, tukaelezwa alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati, tukatoelezwa sifa kama hizo, na akaelezwa ama Nabii Isa alifurahikia hasa aliponena kwa ufupi, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismu Ahmad. Mubashiran, kauliza kitabu cha lugha, albishara nini? Ni alkhabaru saru, habari ya kufurahisha, habari yenye kufurahisha. Je, habari ya kufurahishwa hufanywa kwa siri au hufanywa wakati maalum? Wakati maalum kahaifai, madamu ile habari imefurahisha. Ni akili gani ya kibinadamu habari imetufurahisha tuambele hapa haifai, tusiendelee sana. Habari ya kufurahisha tufurahike kule wakati wa habari. Ama mazazi ya mtume yamefurahikiwa. Abdul Muttalib amefurahikia upande wake, Abu Talib amefurahikia upande wake, Sayyidatuna Amina amefurahikia upande wake, Sayyidatuna Halima amefurahikia upande wake. Tumekuwa mpaka kwa tabia, kila sahaba alimfurahikia mtume. Tueleza mara nyingi sana Ibn Sayyid an-Nas Al-Yamuri katika kitabu chake Minahul Midah, kitabu hicho amekusanya kasida zaidi ya 160 za masahaba kumfurahikia mtume. Masahaba kasida 160, mtume bado hatarabai kwa hawafanya bidaa 160, atatarabai lini tena? Tena misikitini, barabarani, wala mtume hakutoa wakati kwa msifurahikia wakati huu. Alikia sahaba yoyote akiamba nataka kusifu mtume kama sifu, ulikia ujumbe wowote wakisifu, na akia na shairi wao jeuri hata kuisifu wenyewe. Mtume alikimtukua shairi ya Kiislamu kama naye mjibishe. Hasan bin Thabit akarudi kumsifu mtume ya msikiti. Kana yadhau li Hasana mimbaran fil masjidi fayaqumu alayhi qa'iman yunafihu an rasulillah, hekewa mimbari ndani ya msikiti akamtetea mtume. Sayyidina al-Abbas kwa kuwa yeye ni ammi, Sayyidina al-Abbas kwa kuwa ni ammi, akaenda kiinuka kimsifu tu, kutatoka wale wastandawili, ni ammi yake, kutoka zitani, hapendi kumuudhi. Alimwendea mtume hasa watoka Tabuk, akaambia Rasulullah, idhan li amtadihka, nipa nami ruhusa nkusifu. Ami amwomba kijana chake, nipa ruhusa nikusifu. Mtume ambia kul, nena, la yafdhudhillahu faka. Jeshi ya watu wengi sana, ni jeshi la usra. Akaanza kumsifu, akaanza kutaa huko nyuma, min qabliha tibta, na yote ile kasida maulidi, abiati zote ni maulidi mpaka mwisho akasarihi Wa anta lamma ulita ashraqat al-ardhu. Kwa sababu hiyo imekuwa maulidi yafurahikiwa na watu zaidi ya 20,000. Tena Mtume afurahikia. Msikitini hakuna kaida, masahaba alikifurahikia. Hiyo tala albadru alaina imetolewa mara ngapi? Bali Ibn al-Jawzi katika Talbis Iblis alinena min inshadi al-arabi qawluhum tala albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi dai. Ibn al-Jawzi tomuyo tashaddudi zake, lakini kana min inshadi al-arabi niyo tala albadru alaina. Kisha kana warubama dharabu alayhi bidufuf, tena hawa wanaume ndio walikipiga tari kwa sababu kufurahikia Mtume na kumsherehekea ni mambo ya kitabia, na ameanza wakati wa masahaba na ameendelea wakati wa tabiina. Kitu kitakachotarabaisha kwa haraka, waliotunga zitabu za maulidi wote ni malhafidhi. Leo wakati huko ungalikuhesabia malhafidhi 40 ambao tuwategemeao katika dini yetu, ambao ndio maimamu wetu katika dini yetu, wameketi kutunga kitabu cha maulidi, tena wengi sana. Wakatoa mmoja Al-Hafidh Ibn Kathiri, yeye tusikia shekhe bwana tafsiri mzuri bwana ndio Ibn Kathiri. Kwani unene kitabu kizuri cha maulidi cha Ibn Kathir? Takanene hilo kitabu kizuri cha maulidi cha Ibn Kathiri na kiko na wangapi na wangapi? Ukitaka tutakuhesabia zaidi ya 40, tena kila mmoja ni hafidh. Tukiwakataa hawa wanatunga maulidi, hatuna tena dini, sababu hadithi zote za dini za muamala tumepokea kwao. Yeo wamekwenda kubali maulidi wote, kwa sababu hiki kitu hakina mushkili, na afanyikao katika maulidi ni haya afanyikao kwenye maulidi. Asitoke mtu fidhuli, watu hufanya nini kule chini ya miti, watu hufanya nini chini ya magari. Maulidi hatusome chini ya miti wala chini ya magari, kusoma hapa penye taa na kula kitu. Wale chini ya miti kula siku ndio tabia yao, si kipini tu, kila kupata faragha mambo yao ni hayo. Mwenye nalo hana haja ya maulidi, ni wakati wote hufanya. Kwa nini kunasibisha kwenye maulidi jambo lisofanyika ndani ya maulidi? Naomba tuombe hapa ndani ya maulidi, hii daira ya maulidi, kuna kitu gani? Wanawake sehemu yao, wanaume sehemu yao, na adabu na khudhui na khushui. Kisha wewe ndio kanasibishe mangine tena ya kuunda. Leo kaulizwa alimuona nani, ameambia na nani, asiona naambia. Waswahili kwambia hakuna kitu kipesi kama kutukana, na hakuna kitu kigumu kama kunena kweli. Usinene utakalo, na watu wakina utakalo wakakasirika. Lakini maulidi yaendelea na inshallah wamefaulu. Sitaki kuendelea sana, lakini tuna mawalidi mengi. Kesho inshallah saa 5 mchana tuna maulidi hapa Ndiani Marereni kama kaida. Tukimaliza baada ya wiki tuna dhikri ya Watamu Jumamosi hiyo, mtana wake ni Jumamosi tuna maulidi Dabaso, ni katika maulidi makubwa. Utakuwa saa 6 Dabaso, tasoma maulidi mpaka saa 8, tutakwenda kwenye dhikri. Jumamosi ingine tutakuwa na maulidi Mombasa, kutoka na maulidi Makobeni. Jumamosi ingine tutakuwa na maulidi Nairobi, Majmaa al Ahbabi. Jumamosi ingine tutakuwa na Mahadi Kisauni ambao tutakuwa na maulidi yake. Jumamosi ingine tutakuwa na maulidi. Alhasil siwezi kuhesabia, lakini tujue kwa haya maulidi yana nguvu. Hakuna mwaka uliokuwa na nguvu maulidi kama mwaka huu. Kila maulidi ya mahala pale yamekuwa yana nguvu, kwa sababu tuwabarikia wenye maulidi na Mungu atulie baraka. Na hapa mimi nitakoma kwa sababu nimependa kushirikiana tu katika kheri kama hili, baada ya kutoka safari mrefu ya kutoka Hadramuti kwa njia mrefu ya kupitia baharini. Ni safari mrefu sana. Kama yuko kutoka Hadramuti kutoka Sana tumepunguza kipande kikubwa sana, lakini masaa 7 masaa 8 yamepotea, hayana mahala katika irabu, la mahala laha min al-i'rab. Lakini tumesikilia na tumeona maulidi mazuri na ukarimu mzuri, na asotaka maulidi apumzike, asianaje kubabaishana. Tusijaribu kufungua mlango Tukifanya letu watu wafanye fujo, kisha tutakubali, na wakifanya lao tutakuwa kufanya fujo, itakuwa tuleta mlango wa fitna. Lenu fanyani, msitukaneni mtu, na letu tufanye wakati tutakao mahala petu. Muhammad Abdul Wahhabi katika barua yake kubwa alipokea Suhaim, anna fama'lumukum anna man amila bimadhhabihi fi mahali wilayatihi la yunkaru alayhi. Nataka muyue nyote, mtu akitumia madhhabi yake pale pale kwao, msingilieni. Kila mtu afanyalie madhhabi yake pale pale kwao, tusingilianeni. Na ikiwa ni wakali, kwa nini kwa wakali kwenye maulidi? Tusiwe wakali katika makanisa, tusiwe wakali katika mabaa, tusiwe wakali katika madisko, tusiwe wakali kwa wale barobaro brown sugar zungukao wenye red sugar, tukawatia adabu. Mbona tuko wakali? Tu wakali katika maulidi tu, sallallahu alaihi bakora, la ilaha illa Allah upanga. Mtu anatembea, mtu akina la ilaha illa Allah muwate, wewe ukina la ilaha illa Allah si katika maulidi utaata, ukienda kwenye maulidi utauawa, sababu ina la ilaha illa Allah si mahala pake. Sasa tuandike kitabu maalum la ilaha illa Allah haifa kuneno hapa, haifa. Hata ukainena choni huuawe. Lakini basi mateso Mungu ameyatesa. Mungu aondolee ugonjwa kama hunu, kama wale wenye AIDS waliondolewa ugonjwa, na wao Mungu aondolee ugonjwa kama hunu. Na pinga wa maulidi ima hurudi au hurudiwa, na tumeona wazi hiki kitu yakinan, apinga wa maulidi ima hurudi au hurudiwa. Walorudi ni wengi sana, na walorudi hao mashekhe wakubwa wakubwa wote taabani, na hayo mkubwa zaidi naye endra hokoko, ukisikia mengia jela usistaajabu. Hatuomba dua Waislamu wasikizane, Mwenyezi Mungu atupe mvua ya kheri. Waislamu watanabahi waondoshe kosa kama hili, na mvua tuomba dua katika Imamu Habshi insha Allah taala. Lakini Allah Allah, walimu wote watukoje hukumu la kuwatembelea kijiji chao kuwafahamisha. Hakuna mambo ya ukabila. Sisi tumeshindwa sana na Tanzania kwa kuondosha ukabila. Tanzania katika kitu cha ajabu, mmewauliza Watanzania hawamujui Kikwete kabila gani, rais wao hawamujui Kikwete kabila gani, hawamujui Ali Hassan Mwinyi kabila gani, hawamujui Mkapa kabila gani. Lakini kwetu kabla ya kuzaliwa rais hajulikana kabila yake. Na chuki, mtu afaa lakini hausi kabila yetu. Tuondosheni ukabila na lugha Kiswahili. Kiswahili Tanzania ukaenda kutoa khutba leo, ukitaka kutoa khutba tena Tana River mpaka tufasirie. Utaona kutoa khutba Kigoma na huko ndani hana haja kufasiria tena. Kiswahili changu kizuri zaidi, Kiswahili cha Burundi utaona raha zaidi kuliko Kiswahili cha Uganda na baadhi ya sehemu za Tana River. Kiswahili changu kizuri zaidi. Tujaribuni kusafishana nyoyo, tusameheane, mwenye makosa tuwe makosani, bila kuuana, bila kuteta, bila kutia chuki, kwa haki ya maulidi na mawalidi yote na haki ya wale wazee walio kama haya, kila mmoja msamehe mwendani wake. Hapo ndo tutafaulu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na dua ya mvua na dua ya magonjwa itakaleta dua ya Imam al-Habshi.
Inshallah tumebakiwa na kusoma dua na kutia Fatiha, tumalize majlis. Kitu kikubwa ni kutoa shukurani zetu kwa dhati yote ambayo walihudhuria, Mwenyezi Mungu atawafikia kheri, na mkaweza kusubiri kiasi ambapo kwamba pengine tumezidisha kwa madakika fulani, na sio ada yetu, lakini inaonekana kuna sakina. Hii ni dalili na ni ishara tumeweza kufaulu inshallah. Na tushukuru wote walioshirikiana na sisi kwa hali na mali, na walioshirikiana kwa sisi kwa namna yote, hata wale waliotoa magari yao TSS, Tawakal, magari yetu hapa Kipini, magari yaliyokuwa kutoka mbalimbali kama matatu hizi, kila mmoja malori. Alhamdulillah, gari zote zimefanya kazi na gari zote zimemtumikia Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atazibarikia na Mwenyezi Mungu atajalia waliofanya kazi kama hizi, Mwenyezi Mungu awape magari mazuri, sababu magari mazuri ni kumtumikia Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Na kila mmoja apate haja zake, na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu atamuondoshea, na kila aloweza kutukua subra wakati kama hunu akaketi mahali kama hapa, uchache Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima.
Hiyo ndio mwisho. Mwenyezi Mungu atutie peponi pamoja na mtume wetu Muhammad. Na lolote ambalo mtu aloliona pengine halikumpendeza au limemuudhi au aliona kuna kasoro fulani, sisi kama wasimamizi wa maulidi kwenu tuamini kwamba maulidi si yetu. Maulid sisi ni watumishi wenu, maulidi ni yenu nyinyi, maulidi ni ya mtumi, wa kila muani yake. Na tutaraji inshallah Mwenyezi Mungu atatufurahisha na hatua zenu zitafaulu. Kumetoka message hapa, tuambie watu wa Radio Rahma, Mungu awabarikie. Message moja kwa moja imetoka jela ya Shimo la Tewa, imeletwa hapa. Mmoja ameandika message asema, jamani, na sisi huku twasikia, tumefungua redio, twatamani tuombeeni Mungu tutoke jela na sisi tuyapate maulidi ya Kipini. Message imeandikwa hii hapa kwa Usendado, meisoma hata mimi. Asema hivi, tumefungua marudio lakini tutamani na sisi tuweko Kipini, lakini tumesikia huku jela, basi tuombeeni tutoke. Angalia watu, angalia Radio Rahma inavyofanya kazi, inavyosaidia umma. Inshallah hatutaki kutawilisha baada ya kwa tumeendelea, isipokuwa tu sasa ni kusoma dua, tuekeleeni kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, tuwe matatizo, watu huana, miji yetu ya Kiislamu hutoka ruhu zote, miji ya kitajiri na ya kimasikini. Huko kwenye mapetroli huwana zaidi, huku ambao kwamba sisi watakupata petroli, hata ile harufu ya petroli hatuisikia, na sisi huwana. Sasa kwa hivyo nchi za huko pengine tukimbie huko, huko ndio hufa watu wengi zaidi. Hufa kwa madarizeni, nga sisi hufa kwa rejareja mmoja baada ya mmoja. Bao hufa kwa jumla, upigwa moto 75 kwa pamoja, huku kuzaliwa uzaliwa wawili. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu aondoshe huko zita na aondoshe na huku inshallah, na atupe amani na atupe mapendi na atujalie tuweze kubadilishania inshallah kwa hadhara ya Mtumi. Na vile vile tumuombeni Mwenyezi Mungu atuwafikie katika ibada na katika taa, kupendana, kusikizana, kurudi kwenye misikiti. Misikiti imekuwa hulia, misikiti haiswaliwi, majumba hakuna hata mtu afikiriao. Na ikiwa mtu katika nyumba huswali, ni mwanamke aloota hufa ndio ameweka mswala huswali. Misikiti ni ya watu wadhini, jamaa swala, jamaa mwadhini wa pili, jamaa inukani, jamaa alowali huswali saa 2 asubuhi. Kwenda mbio na hatukomi mwisho. Sisi tumeweka express, kila kitu express, express, mpaka mkokoteni umeandikwa express jamaa, na upekwa kwa mikono na kwa maguu. Tutakwenda wapi? Turudini kwa Mwenyezi Mungu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu. Ustadh Muhammad ametuambia habari ya ulevi, wallahi yasikitisha. Kuna mitaa ukipita na walioko ni Waislamu, kila mmoja ni mlevi. Huyu toka na ute, huyu umepindua kitwa, huyu utembea kama ng'ombe mwenye malaria. Na ajabu ya zaidi, hii brown sugar usifikiri ni kitu cha raha bana, ni kitu cha sampuli. Mpaka imesikilia kipimo, wengine huipiga sindano yenyewe wapate kulewa. Sindano hupigwa mgonjwa, kijana huikimbia hulia. Wewe utapiga vipi? Upiga sindano ukizungumza na mtu kwanza hakujibu dakika 20 kuliinua itu haoni. Jamani, ulevi tumekuwa ni sisi. Ukienda kwenye klabu zote, wallahi zunguka kila mahala paovu utawapata sisi Waislamu. Ramadhani jamaa wauzaji marungi hukwambia mwezi wa hasara umeingia, sababu Waislamu hawali na itakuwa bei. Siku ya Idi huetwa double, huetwa gari 20 na magunia milioni na zikaliwa. Miji yetu ya ufukara ya maskini kila siku hula kiasi ya laki, hiyo ni ya maskini, mingine 400,000, mingine jamani, watu huketi wakangoja marungi, utafikiri imekufa mtu, mtu umefiliwa na mwane, usikitika. Ikiwa hakuna siku ile jamaa kuambia kulaliki au kumaliza ngona dhiki. Basi tumwombeni Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ulevi umezidi, utariku salati umezidi, taalimi tumezitupa, hakuna tena anashughulika na dini, hakuna tena asomeshao kijana chake. Sisi wenyewe kukiadhiniwa hukimbia msikitini. Mtu hucha kuingia msikitini, hata babake, hata mamake, hata mke wake. Utamwona mtu umefiliwa na mke wake, hulia kutoka nyumbani mpaka kwenye mlango wa msikiti, meketi haswa, humgoja hucha kuingia msikitini, hayangia kutoka zaliwe.
Kuna wengine miaka 90, miaka 80 mtu ameishi, hula hunwa, hayamsujudia Mola wake hata siku moja. Kuna wengine kuambia ni wagonjwa, mbona huyu msikitini siku hizi mimi nimekuwa mgonjwa, umeniona mmefura chanda hiki, angalia kitu huniuma. Lakini mgonjwa hupekewa kitandani mabakuli ya uji 4, na yeye ni mgonjwa. Kula hatukuata tena, ushauzwa, ambia jamani, nipikiani, ntiliani na ndimu, ntiliani, lakini kuswali ukwambia haiwezekani, hali yangu ndio hini. Hawezi mtu kuswali kwa sababu ni mgonjwa, huyo ni aliye mgonjwa. Kuna wengine hata swala yenyewe haina habari na wao, wala yeye hana habari ya swala mpaka ametiwa kaburini. Ustadh Muhammad, tuombee dua, na wengi wametutumia sampuli za kila dua, na wataka kuombea wengine wagonjwa, wengine wana matatizo ya madeni, wengine wameharibikiwa, wengine vijana zao wamekosa akili, wengine hushindwa hata kuishi hapa ulimwenguni, hawatambui wende wapi. Inshallah kwa Maulana Habshi Ali, ulimi wake na utungaji wake inshallah, na muda hunu tuwaomba tena msamaha sana, tumewaweka zaidi kwa madakika fulani, lakini kwa hii ni dua tuwekeni nia inshallah, ndio siku yetu ya kujibia kabuli inshallah, na ndio sababu tutafunguliwa, na ndio sababu tutapoa. Hii ni dua itatanganya, tuwekeni nia hata kama tumeona sampuli yote, lakini dua inshallah iko wasila wa mtumi, na sisi tutafaulu, na kila alosaidia na kila alosimama, alopamba, alosimamia kwa hali yote, tumwombea Mwenyezi Mungu. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa jeshi la ule mwingine. Maandamano ya pili ni rais alotawali. Maandamano ya tatu ni rais alouzuliwa. Maandamano ndani ya sana, kula mtaa kuna maandamano hupinga mitaa mingine mitatu na mabunduki na marasasi. Maisha namna gani hayo? Huwezi kutembea barabarani sababu hujulikani kwanza ni upande gani. Hayo tumeona yuzi siku ya Hamisi saa 4 ya mchana, maandamano, huyu munga rais huyu, huyu humpinga rais huyu, huyu. Mwenyezi Mungu atuondolee balaa kama hili. Na kwetu Kenya uchaguzi karibu, Mwenyezi Mungu awape ilhamu wale wafaao ndio wasimamao. Ule asofaa Mwenyezi Mungu amtenge, hata sijui imetengwa namna gani. Kila sofaa Mungu amtenge, na kila afaa Mwenyezi Mungu ampe nguvu, apate nguvu. Hatumwapizi mtu, hatuombei dua mtu. Ule afaaye tutaka asimame, na sisi kula afaaye tuwe pamoja na yeye, bila kumwangalia kabila, bila kumwangalia muwe. Na kula sofa tumtupe, hata kama nyumbani kwenu huyu hafai, wewe nyumbani kwetu hutufai, utatufaa bungeni? Basi hata soma dua. Nimeona kwa kuwa tupatiliza wakati ya matatizo mengi, tusome salatu naria, salatu tafriji kura mara tatu, tungeni dua maulidi kwa nia yote ya mivua, ya maradhi, ya shida na haya kuteta na kupigana. Mwenyezi Mungu inshallah taala nyoyo zilainishe, na walimu na wakubwa wa dini na wakubwa wa siasa waingilie haya mambo yamalizike. Yalimalizika kwa uzuri nyuma ya miaka 4, sote tukafurahika, lakini sheitani hataki yamalizike, na wale maadui zetu hawataki Waislamu waonekane ni Waislamu. Basi Mungu inshallah tukifie sharia wote inshallah. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. ولما نظم الفكر من در الأصل المحمدية وقلنا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم سيفي مشكورا وفي لفه محمودا.
وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجه في توجهات الخالصة والصلاة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب تتفاطر الحال فتخشى من الخفضات غافلة. نتوجه إليك بشر وسائل لديك يا سيدنا محمد ذيك سلام سيدنا محمد الذي أمت للسارة العالمين تصلي وتسلم على ذيك الذات المكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحبل شرك الشاملة الأب الأكبر والمحبوب لك والمخصص بالفخر في كل موطن مما أعطني القلوب مظهر قاسم أمدادك في عبادك ساقط شهادك لأهل ودادك سيد الكون شوف الثقلين عبد المحبوب الخالص المخصوص من غير الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة الحباب. اللهم نقدم لك جاهة النبي الكريم ونتوسل لك بجل المقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعناتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقاتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طريق اتباعه من السالكين، ولحقيقة من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا أطمع في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة وصلة إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وجابه من الدين وتوجهنا إليك واستشفى أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل ما سأل والمؤمن لما آمن، وأن تجعل من نصر هذا الحبيب وزره ووالاه وظهره وبركة شرفية أولادنا والدينا وآل قتلنا ودينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وعدم امرأة في جميع الأقطار منشورة، وما عالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة من عصورة. واكشف الله مكربة المكروبين، واكشف الله مكربة المكروبين، واكشف الله مكربة المكروبين، واقضينا المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، واكف شر المعتدين والظالمين، واكف شر المعتدين والظالمين، وافسد بلاد الحق في جميع أحوال الأقطار ونصر المعاندين من المنافقين الكفار، واجعلنا في السن حسن جميع البلايا، وفي رزق المكين وذنوب الخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك وصدق فتك، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين ومن واختم لنا بك وخيرنا أجمعين، وصلى وسلم على هذا الحبيب المحبوب الإسلام والقلوب وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Muhammad. Al-Fatiha.